Na kwenye makala maalum tutakueleza ni kwa nini eneo la Kogelo limegeuka kuwa kivutio kikuu cha watalii. Na mtazamaji, basi moja kwa moja katika mdahalo wetu wa wikendi hii leo, mada yetu ni mapenzi kizungu, hashtag yetu hiyo mapenzi kizungu, ambapo nauliza, je, mbona kina dada nchini Kenya wanavutiwa zaidi na wapenzi wa kigeni, ni wanaume hapa nchini kutojua kupenda? Mbona kina dada wa humu nchini wanavutiwa zaidi na wapenzi wa kigeni, ni wanaume humu nchini wamekosa kujua kupenda? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155 au hashtag yetu mapenzi kizungu, mapenzi kizungu. Alafu kwa muda usiokuwa mrefu ndio kusoma baadhi ya jumbe zenu. Lakini kwanza moja kwa moja katika studio zetu niko na wageni wetu. Mgeni wetu spesheli kutoka mjini Mombasa, msanii maarufu Akothee yuko hapa hii leo. Vile vile amepitia uhusiano huo wa wapenzi ambao si wa Kenya, wa kizungu, Wajerumani wengi nafikiri, natumai baadhi. Na niko naye Dan Mugera, Mlumbi, mshauri kutoka kituo cha Ulumbi Afrika ama taasisi ya Ulumbi Afrika, na tuko naye vile vile Babu Kasiaka, mshauri Radio Maisha Maji Makuu.
Naam.
Karibuni katika studio zetu. Kabla sijaleta semi za Wakenya kwanza, Dan, moja kwa moja kwako.
Aha. Ah.
Je, wanaume humu nchini wameshindwa kuwapenda na kuwatunza kina dada, ikawa lazima wao kuvuka milima, mabonde, kupanda mandege kwenda kuteseka nchi za kigeni wakitafuta mapenzi?
Mm. Sioni kama wanaume wameshindwa kuwapenda akina dada, bali lazima tuelewe ya kwamba nyakati tunazoishi ni nyakati zilizo na mchanganyiko wa hali ya juu sana.
Naam. Mhm. Naam.
Ni kizazi kile nitakiita kizazi cha mishemishe. Kila mtu anakwenda mbio sana, kila mtu anajaribu kutafuta katika njia zile zinazostahili na zisizostahili.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa tunapofika hapo, mwanasaikolojia mmoja alisema kwamba wanadamu huvumbua itikadi za kutatiza, alafu wakaishi maisha yao yote wakitatizwa na hizo itikadi zao.
Mhm. Mhm. Itikadi zao.
Sasa unapata kwamba pale wanaume hawajashindwa, lakini wanawake je, waulizwe ni kwa nini wao wanaona wanaume wa Kenya wameshindwa.
Nini? Aha, najua kwako leo. Mbali na kuwa msanii, ulikuwa na uhusiano wa mapenzi na jamaa kutoka mataifa ya kigeni, kutoka nchi gani?
Mm. Mhm. Mm. Kutoka Swiss.
Swiss, ehe.
Mhm.
Na je, ni kweli kwamba wazungu ama wanaume kutoka nchi za kigeni wanapenda vizuri zaidi, wanajua kuwatunza wasichana zaidi kuliko wanaume wa hapa nchini?
Mm.
Experience yako?
Mm. Katika experience nilionayo ni kwamba mwanaume ni mwanaume tu, awe mzungu awe Mwafrika, lakini itategemea mtu alilelewa vipi kutoka katika ile jamii aliyozaliwa, kwa sababu wanaume wote tunajua they are wanderers, they are explorers, wanataka kuona hiki wakaone kile, huwezi kuwazuia.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Aha. Naam. Mm. Naam.
Lakini siwezi sema kwamba wanaume wa Kenya wajui kupenda na kwamba wazungu wanajua kupenda.
Naam.
Yale tunaona kwenye runinga na TV kuhusu wazungu kupenda sio ile ilicho ndani yao.
Naam. Naam. Naam.
Pia wao wako na hitilafu zao.
Mhm.
Yeah.
Naam. Baba Kasiaka, kwa lugha ya Kimombo, je, nyasi is the grass greener kule kwengine?
Naam. Si kweli.
Mm.
Maanake kuna kisa kimoja, jamaa mmoja alinipa hadithi akasema mtu alisimama ng'ambo ya pili ya mtu akatizama ng'ambo ile akaona nyasi kule ni green kabisa, akasema wacha nenda.
Naam. Naam. Ah.
Alipofika kule akitizama nyuma, zile za nyuma zilikuwa green kuliko zile kule alikokwenda.
Ah. Aha. Ah. Naam.
Sasa anapotamani kurejea kule, muda umeisha, mto umefurika.
Muda umeisha.
Kwa hivyo tunakuwa na tamaa kwa sababu gani?
Aha.
Hatujui tafsiri ya mapenzi. Ninaposema mapenzi nina maana gani?
Naam.
Ninaposema Wakenya hawajui kupenda, wazungu wanajua kupenda, nina maana gani?
Naam.
Sababu lazima mwanzo nielewe tafsiri ya mapenzi ni nini. Kwa sababu siwezi sema tu hawajui kupenda.
Naam.
Pengine mimi nasema hawajui kupenda kwa sababu hawanipi, hawaridhishi uchu wangu.
Ah. Eh.
Sasa kama mapenzi ya kuridhisha uchu wako, basi si mapenzi.
Aha.
Mapenzi ni kutendeana.
Ni kutendeana.
Sasa tu
Shikilia wazo hilo hilo mapenzi kutendeana. Mtazamaji, basi niliuliza swali hili kwa baadhi ya Wakenya pale nje. Nikauliza, je, kitu gani kinawavutia kina dada kuvuka mipaka na kutafuta wapenzi kutoka mataifa ya kigeni ilhali wanaume hapa nchini wapo? Je, wanaume hawajui kupenda? Na hizi ndio baadhi ya semi zao.
Wengine wanataka tu pesa na wengine hufurahishwa tu na kuwa tu nao.
Napenda pesa sana wasichana wa siku hizi, sababu vile wanalewa na wazazi yao, Mpaka wapende pesa, eh? Sasa pesa wanaweka mbele. Kwa hivyo si kupenda wazungu ati sababu ati awe bwana yake, anampenda sababu ya hela.
People don't wish to wait upon the Lord. They don't wish to seek God's will. Because the Bible is very articulate. Those who seek the kingdom of God, God will give them. Because there's for every, the moment human beings start realizing that there's an Adam for every Eve and there's an Eve for every Adam, they'll stop looking. Who said that white is better than black? And who said black is better? We're all children of God. The moment we accept that, we learn to accept each other and not go. They're only going abroad to look for whites simply because of the money, not because of love. It's not even love.
Ukiangalia wanaume, hasa nichukue wanaume wala wanawake wala wanachukuliwa na wazungu, wanaona sasa maisha inakuwa rahisi kwao katika kumaintainiwa, sio kama vile sisi wanaume wa kama Afrika tuna hustle sana ili tuweze kujimudu katika familia. Sasa wanachukua hiyo jukumu ya kuchukua wazungu sana. Unahisi labda kuna
Mtazamaji, ni baadhi tu ya semi za Wakenya. Akothee, umesikia katika semi za watazamaji hao wengi wanasema ni pesa, wanatafuta mzungu. Unajua pale unapotembea katika status zako za kijamii unajihusisha na kujaribu kuwasaidia baadhi ya wasichana ambao wanadhulumiwa kupitia mikono ya wapenzi wale wa kizungu.
Yeah.
Wengi wanakuja wanakuambia Akothee nitafutie mzungu. Sababu yao kuwa ya kuambia wao wewe Akothee nitafutie mzungu huwa ni nini?
Sababu zao nyingi huwa ni kwamba wanataka ile maisha ya kiurahisi.
Mhm.
Wanataka mtu ambaye anaweza kumlipia bill na akamtoa katika ile maisha aliyoko.
Naam. Mhm.
Ana imani ya kwamba akipata mzungu aweza kuendesha gari, aweza akaishi kwenye apartment mzuri, aweza akajengea wazazi wake, ambapo mara nyingi huo ni kama luck.
Aha. Naam. Naam. Mhm.
Unaona, sidhani kama wewe Mwanaisha siku moja uliamka ukasema leo naenda kutafuta bwana, ukatembea hii street ya Nairobi unatafuta bwana akuoe. Life doesn't happen like that.
Mhm.
Na kwa wale wasichana ambao hata hawana watoto, utashangaa ni kwa nini mtu, ndio kila mtu anataka maisha mazuri, lakini nini kimekusukuma kufikiria pesa kwanza kabla hujafikiria jinsi ya hata jinsi ya kutafuta hiyo pesa?
Naam. Nzuri. Ya kutafuta hiyo pesa.
Kwa sababu sio wazungu wote waliona pesa, wengine wako broke kama wengine pia kama makanga tu kule kwao, waona.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo si kila mzungu unayemuona kwa ana pesa.
Aha. Ana pesa.
Baadhi yao wanaokuja holiday wana save pesa zao kwa muda mwingi sana, ndio ndiposa uweze kuona akiwa anakuja kwenye holiday.
Mhm. Naam. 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 Ni masaibu yapi ambayo baadhi ya wasichana wamepitia?
Masaibu ni mengi, masaibu ni mengi.
Ehe, mapenzi ya kizungu, hebu tuelezee tu.
Haya mapenzi ya kizungu yana masaibu yake, ambapo
Ehe. Naam. Tupe mfano tu miwili.
ukaelezewa tu. Mara nyingi wasichana wamekuwa wakiniambia, oh, Akothee nitafutie mzungu. Sasa nikutafutie mzungu mimi mwenyewe nafanya kutoroka, waniambia nikutafutie mzungu, waona.
Wewe ulikwenda ukatoroka ukarudi.
Mbona siishi Ulaya? Wakiniambia, oh, Akothee mimi nataka kwenda kuishi Ulaya.
Naam.
Mbona naenda kuishi kwa kina mtu?
Mm.
Kwanza hujui lugha.
Naam.
Namba 2, pengine umekutana na mzungu hapa, haja kuambia kwao.
Mm.
Wewe mbio ushashika mimba.
Naam.
Kwa kuwa uliona pengine Akothee akidrive V8 ukasema, ah, pia mimi nikishika mimba.
Aha.
Wengi wengi wamefanyika hivyo.
Naam.
Unaona, sasa unazalia mtu ambaye ni makanga kule kwao.
Unamfunga. Mm. Naam.
Unaona, unamfunga.
Mhm.
Kisha ukifika huko kule kwao unapata mtu anaishi kwa apartment.
Mhm.
Ile mnaingia lift watu wangapi? Wawili ama wanne.
Wawili. Mhm.
Waona. Sasa mtu ni mzee ameretire.
Mhm.
Wewe sasa mtu alimaliza maisha yake anaishi kwa bonus.
Naam.
Wewe umemzalia mtoto.
Mm. Naam.
Kisha unafika Ulaya unapata hamna chochote.
Naam.
Mwaishi kwa shilingi 70,000. Si habari, si afadhali wewe Mkenya mwenye ana earn 50,000, you are in a middle class.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona, so baadhi ya wasichana pia huwa hawataki kujua huyu ni mtu wa aina gani.
Aha.
Wengi wa wazungu waliua kule kwao, wamejificha hapa. Yeye akiona mzungu pap ashashika mimba.
Aha.
Tayari mtoto ako nayo number 5, number 6.
6.
Hajui ya kule nini. Na watoto wa kizungu pia kuwatunza ni ngumu.
Eh. Ni ngumu.
Usipowapatia spaghetti bolognese, nywele tayari ishaanza kugeuka. Mara unakutana naye tuktuk, wanadhoofika vibaya sana.
Naam. Dad.
Sasa hiyo ndio shida, na nashukuru dada yetu hapa Akothee amekuja wazi, maana wengi wa wanadada wa Kenya kuna kasumba mbili.
Yeah. Mhm.
Moja, wanataka kutoroka shida zilizonao, escapism.
Mhm. Mhm.
Naona wanataka kutoroka zile shida walizonao, wakiona kwamba ngozi nyeupe ni uchumi, ni hela nyingi, na hiyo yote inasababishwa na Waafrika kuwa na hadhi duni.
Naam. Ah. Aha.
Hadhi yetu iko duni, hatujajiheshimu, hatujajipenda, hatujajiona kwamba ngozi nyeusi haimaanishi kwamba tabu, ina thamani yake mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanadamu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Ina thamani yake. Naam. Mhm.
Pili, kuna ile kasumba na itikadi ambayo imejengwa katika wanawake wengi wa Kiafrika ya kwamba wazungu wako romantic sana kushinda Afrika, kwa sababu wanaona Waafrika tamaduni zetu, ile inaitwa kwa lugha mkopo chauvinism, ya kwamba sisi ni watu ngangari sana.
Mhm. Mm. Aha. Zetu eh. Eh. Lakini saa zingine pia nawalaumu Dan, wakati mwingine vile vile unajua kufungulia mtu mlango kumvutia kiti.
Sasa hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, lakini Mapenzi lazima turudi nyuma.
Si wote. Eh. Naam.
Mapenzi Kiafrika, ile romansi ya Kiafrika ilikuwa vipi? Ilikuwa si mwanamume kukaa nyumbani na kupika, ilikuwa ni mwanamume kwenda kutafuta na kurudi.
Mm. Ehe. Aha. Na kurudi.
Huyo ndo alikuwa mwanamume anayependeka, mwanamume ambaye akija mke wake ana. Sasa hatuwezi sisi kuiga mapenzi ya watu kule, lazima waingie jikoni 24/7 na wafanye wapanguse nyumba ndio onekane uko romantic.
Ehe. Ah.
Sio hivyo.
Baba kasi. Mapenzi ya Kiafrika. Dada nkuja moto asema mapenzi ni ya Kiafrika na mwanamume kutoka kwenda kuchuma na kumletea mama.
Na
Wewe unafanya kipindi cha mashambulizi. Mister.
hamna tatizo, ndio hicho hicho.
Mashambulizi ya maji makuu.
Ndio.
Maji makuu. Na mara nyingi hisia wanawake wanalalamika, tunakwenda nje kutafuta wengine tukifikiria dhana ngozi nyeupe ni bora, kwa sababu wanaume wa Kiafrika, wanaume wetu hawajui kututunza sisi, kutuangalia vizuri. Bado tuna ile dhana ya kwamba basi pengine ona Akothee pata mzungu, ona vile yavaa vizuri, yapeleka gari kubwa, acha mimi nijitafutie mzungu, maana nyinyi Afrika mmeshindwa kunipatia ile maisha kama yale ya Akothee.
Usikimbie kwa sababu maisha ya kwanza hayakupendeza. Kwa sababu kama nilipendwa alafu lile penzi la kwanza likatumbukia nyongo, halikwenda vizuri, basi nikimbie nikidhani kwamba kule ninakokwenda nitapata lingine, haiwezekani.
Naam. Mhm.
Mimi nafikiri mapenzi ambayo ni mazuri ni mapenzi ambayo mimi na wewe tumeweza kukaa pamoja na tukapitia zile changamoto.
Naam. Mhm.
Changamoto katika maisha, ikiwa tutaweza kushinda zile changamoto katika ndoa ama katika uhusiano wetu, basi ndio mapenzi.
Naam. Mhm.
Mapenzi ni nimeshinda hili. Kwa hivyo mapenzi yanakuwa kwamba nina uzoefu ama ujuzi wa kuweza kukabiliana na changamoto yoyote.
Mhm. Naam.
Mapenzi yale mazuri yanazalishwa na changamoto ambazo zimekuwa za kutisha, na mtu ameibuka ni mshindi akasema hapa ninaweza.
Naam. Za kutisha.
Basi yule mtu anajua kupenda.
Mhm.
Maanake kupenda ni kama sarafu, kuna pande mbili.
Mhm. Mhm.
Huwezi kusema kupenda ni pande moja tu kwamba ni krauni tu.
Mhm.
Kuna simba upande ule mwingine.
Naam.
Kwa hivyo jitihada zangu ni kwamba nataka nikae huku juu, lakini huku chini ambako kuna simba kukija nakabiliana namna gani, ndio basi niishi.
Naam. Mm. Namna gani? Naam.
Lakini nikikimbia kwa sababu kulikuwa na utata kidogo, basi sijui kupenda na wala sitajifunza kupenda.
Mhm.
Sasa tunakimbia.
Naam.
Alisema Mgera kwamba romantic.
Mm.
Romantic ni dhana mbaya sana kwamba nitaishi katika nyumba ama katika ndoa ambapo mapenzi ni
Kila siku.
Kila siku
siagi na mkate kwenda kabisa, hakuna tatizo.
Mhm.
Bwana, mapenzi ya aina ile hayako duniani, pengine
yani
Hapo dunia.
kaburini. Duniani hayapo.
Aha.
Duniani lazima kuna misukosuko, na misukosuko ile ni kuwaimarisha katika ile ndoa na katika ule uhusiano.
Kumsukosuko. Kuimarisha. Naam, mtazamaji mwenzangu Alex Chamwada, mhariri huyu, alikwenda hadi Nigeria na akazungumza na baadhi, akazungumza na jamaa mmoja kutoka Nigeria kuhusu dhana ya Wakenya na wanaume wa Nigeria. Tazama semi zake.
Kenya girls love Nigerian guys a lot, especially when I went to some shopping, some more. When I reached there, they were looking, ah, Oga, can I have your number? Can I do this? Can I do that? They really love me. They really want to be with me. I'm surprised that why Nigeria look like Oyibo in Kenya like this. You know what I mean by Oyibo? Like we are like white, you know?
Naam, Akothee nakuwa na umecheka. Tueleze usikie. Watu wakitazama movie zile za Kinigeria, za kizungu, masopopra yale.
ndio hiyo kasumba. Kasumba ndio hiyo hiyo ya.
Tunataka vile vile.
Nitasema inaitwa fantasy.
Naam.
Sisi wanawake tulivyoumbwa tunapenda pia vitu vya kupendeza.
Naam.
Amesema kuhusu wazungu kuwa romantic.
Naam.
I am sorry, it's not all what you think. Sio wazungu wote ambao
Hiyo ndio dhana.
Tia kiti.
wanakuvutia kiti, eh?
Yeah.
Kwa sababu vile nilisema ina depend na vile mtu amelelewa and the kind of exposure.
Na. Na alikupata wapi?
Eh? Na alikupata wapi? Ni wapi alikupata?
Na.
Huenda pia mkakutana pengine kwenye vilabu, manake kuna watu pia wanapenda raha.
Mhm.
Unaona?
Naam.
So katika ile hali ya kusema wazungu ni romantic, I am sorry. Kila mtu mwenye ako exposed atajua lazima anavutia pengine mwanamke kiti, pengine alete maua.
Mhm.
Si tunaona haya mambo kwenye ma TV.
Kwenye ma TV. Naam.
Sasa nitasema kwamba ninaheshimu wanaume wa Afrika sana kwa kitendo kimoja.
Naam. Naam.
Hakuna siku mwanamume wa Kiafrika anaweza kukuambia nimempenda huyu mdada, ningependa wewe na yeye mje kitandani tufanye mapenzi.
Naam.
Hata ukampata hapo red handed atapanguza mdomo aseme hata nienda alichukua kwa nguvu.
Mhm.
Hata huyu mwanadada simjui.
Atajitetea, atakustiri.
Lakini mzungu atakwambia hapo hapo, hata hii nimelufa, hata sikupenda, hata alikuwa amevaa hata hiyo chupi yake. Unaona, atakwambia live, unaona ni vitu kama inachoma roho, japo unajua lakini hutaki kuyasikia, unaona.
Naam, naam. Yaani ile hawakuthamini. Kuyas.
Kwa hivyo katika hali ya romance,
Naam. Kwa hivyo haya mapenzi ya kizungu haya si vile watu wanavyofikiria.
hapana, si vile.
Unaweza ukapata mtu mzuri na ukapata mtu ambaye
Kisha wajua tena shida ambayo nimeona katika mapenzi hii, we are not meant to be. We are not meant to be because hujui lugha, vile unajua kila kitamaduni iko na iko na mambo yake.
Ah. Ah. Mm.
Kuna vile wao wamelelewa, kuna vile Wajaluo wameolewa na kisogo ngumu.
Naam. Na vile sisi tumelelewa. Mhm.
So kuna hiyo mnapigana 24/7.
Mm.
Tena baadhi ya shida wasichana wanao go through ni kwamba ukiwa young, hujawahi ishi na mwanamume, hujui jinsi ya kuishi na mwanamume.
Mm. No.
Wao wanapenda ile mapenzi ya kupigana, ile kupigana attention.
Ah.
Si mtu ameretire sasa anataka umkeep company, itabidi umekuwa cartoon. Ndio maanake wengi wa wasichana ni walevi.
Imekuwa katuni. Mhm.
Nionyeshe msichana mmoja ambaye anaishi Ulaya ambaye si mlevi, si kupenda kwako, lakini
Si mlevi. Dan, swala la culture. Na babu akasema akapiga mbizi kalichangia swala hili nyote wawili. Maadili, culture, malezi.
Maadili, malezi, tamaduni ni kitu kimoja muhimu sana ambacho watu sahau.
Mm. Naam.
Na kitu ambacho tunajidanganya sisi ni kwa sababu unaangalia runinga unaona mapenzi ya Hollywood, sasa tumeanza tena mapenzi ya Nollywood.
Mhm. Mhm.
Lakini kitu kimoja tamaduni yetu hapa Kenya haswa, na hii ni kasumba mbovu sana tuko nao hapa Kenya, sijui tuliachiwa na mkoloni, watu wanapenda vitu vya kigeni sana.
Naam. Aha. Sana.
Yaani paka ukivaa hata kama ni saa ilitengenezwa nje unajiona wewe umvaa saa ya muhimu sana, ama umvaa jinsi basi intoka Ulaya, waona yani kitu cha muhimu.
Sana.
Sasa ukipata mtu ndio ile tamaduni inakuja pale.
Mhm.
Lakini watu waelewe kwamba kama kweli wazungu wangekuwa wapendana, mbona talaka zimezidi uzunguni kushinda hapa Afrika?
Mhm. Nguni. Mhm.
Kama wao kweli ndio wanaojua mapenzi na wako romantic, mbona talaka zimezidi?
Mhm. Mhm.
Tuelewe kwamba mapenzi haswa kulingana na itikadi yao yamerudishwa hadhi chini sana.
Mm.
Si vile sisi tunavyochukulia kama Waafrika.
Mhm.
Tunathamini familia, tunathamini kule kukaa pamoja kama jamii.
Mhm. Naam.
Wao hawathamini hivyo.
Na wanamthamini wanawake zaidi wa Afrika nafikiri Akothee. Babu, thamani ya mwanamke kwa wanaume, je, wale wenzetu wa kigeni wanatuthamini?
No.
Unajua mumeo akikuangalia Mwafrika, najua mke wangu akifika hapa siwezi kuvuka huu mstari. Lakini wanaume pengine wakiamka asubuhi na Akothee wakanirekebisha kama nimekosea, wa kizungu ile taarifa anazozipata, za kuamka asubuhi akwambie mama we fungasha, imeisha.
Imeisha. Na talaka inaweza kuwa
Wa kizungu wajua, kwa kuwa wanajua wanatudharau, wanatuchukulia sisi hatuna chochote.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo we ni nyani, we ni
wachukulia nyani, tumbiri.
Mm.
kwenyu mwateseka, unajua unaweza kupata shilingi 20,000 akakwambia kwanza people are dying in Turkana and you are complaining of 20,000, unaona?
Nimekuja kukusaidia.
So unashangaa, unanikumbusha Turkana, mimi Mjaluo. Wana madharau fulani katika roho zao.
Roho zao, nafsi zao babu.
Wajua kuna jambo ambalo amelizungumzia Mgera. Kwanza kabisa utapata kwamba utamaduni, unapoangalia culture, mila zetu na desturi zetu, utapata kwamba la kwanza, mzungu alipotutawala sisi Waafrika akiondoka, tulibaki tukidhani kwamba sisi ni duni.
Mhm. Naam.
Ile hadhi yetu, ile self esteem yetu, tukawa na kitu ambacho cha kudunisha, inferiority complex.
Mhm.
Siku zote tunajiangalia ngozi yetu tusijidhamini.
Naam.
Sasa ndo kina wasukuma watoto wetu wa kike kuona kwamba wenzangu hawa weusi si wa maana sana, yule mweupe ndio wa maana. Hilo la kwanza. La pili, utapata mapenzi katika mseto wa Kiafrika ni kwamba Waafrika sisi tunakuwa na jumuiya ama umoja, communal. Sasa sisi hudhamini kwamba mtoto akiolewa katika jamii anakuwa ameolewa katika ile jamii, na mtu akitaka kutaliki mke wake lazima kwanza yule mtu atajiuliza, je, nikiacha mume wangu jamii itasema nini?
Mhm.
Utasema nini?
Mhm.
Lakini wazungu kwao ni individualism. Mimi na uhuru wa kufanya kama nipendavyo, basi nikitaka kufukuza utakwenda, maanake nina haki ya kufanya nipendavyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa utapata kwamba kwao ndoa inashuka, hadhi ya ndoa inashuka, wanatalikiana kwa sababu mtu anasema ndoa ni mimi. Kwa hivyo hawawajibiki kwa jamii, lakini sisi tuwajibike kwa jamii.
Mhm. Mhm.
Nitakutaliki namna gani?
Naam.
Jamii itasemaje? Wajomba watasemaje? Shangazi watasemaje?
Mhm.
Na sasa ni tatizo kubwa kwamba nasikitika, tunaacha zile mila zetu
Mhm.
Mila zetu sasa.
za kuwa na communal kind of responsibility, jukumu ile la jamii kwa ndoa kuitunza, tunaacha, alafu tunafuata ule individualism, ubinafsi ambao sasa inakuwa mtu na ndoa yake.
Naam. Kwa mtoto kuitunza. Naam. Naam.
Kwa hivyo talaka tunataka kuiga ile, sisi hapana.
Kweli. Na mtazamaji, kwa nimeuliza, je, mbona kina dada wa humu nchini wanavutiwa zaidi na mapenzi ya kigeni, ni wanaume wa Kenya hawajui kupenda? Atanas kutoka Twitter hapa anasema wamejua kwamba wanaume wa Kenya hawawajali. Wengi wanapenda fedha. Michael Osimbo anasema wengi wao wanatafuta zile fedha zinazomilikiwa na hawa wazungu. Mmoja amenipatia ujumbe hapa nikashangaa. Ati kina dada wengine wanataka watoto walio wazuri kimaumbile. Akothee.
Hapo ni point.
Pointi.
Lakini watoto wote ni warembo, na unajua mtoto ni community.
Naam.
Kwa hivyo huwezi sema watafuta mzungu ili uweze kuzaa mtoto mrembo. Hata mimi na watoto wa kizungu, lakini nina hustle day and night.
Naam. Yes. Ndio ni malezi, si sura.
Ninaona ninapata maswali ya kwamba mali yote ulitoa wapi Akothee. Kuna wanawake wengi pia hapa Kenya, ambapo hapa Kenya pia tuna matajiri.
Matajiri.
Mbona lazima tu ni mzungu?
Aha.
Mali unaweza pata mzungu ambaye ni tajiri na ukakosa kutumia hiyo utajiri wake.
Mhm. Vizuri. Ukaishia kwa Vile vile.
Ukaishia kwa maskini. Najua wasichana wengi ambao waliwahi kushika hata mamilioni za hela, lakini mpaka leo hata wanaishi kwa nyumba ya Kiswahili ya 2000. Kwa hivyo mali si ni mzungu, mali ni kichwa cha mtu. Na kile nitakachosema ni kwamba nina feel wale wasichana ambayo hata hawana mizigo.
Naam.
At 20 years old you cannot date someone who is 70 years old. First and foremost, mkitaka kwenda, yeye ameretire kwa kila kitu.
Naam.
Kitandani ameretire, ndio maana wanazaliwa watoto weusi. Waona, maana ile mapenzi jinsi ndugu yangu alivyosema, hakuna, ni hali ya pesa.
Hakuna sanamu.
Na sasa ile unajua ile cartoon pia ikiisha, yule jamaa anaanza kukugundua. Sasa inabidi unywe pombe ndio uwe katuni zaidi, ndio uweze hata kuchomoa kiasi.
Naam. Usurvive zaidi. Naam. Haya, kwa haraka niko na dakika moja tu, muda umenipa kisogo. Dan Mugera, tumalizie.
Ni muhimu sana wasichana wetu kugundua kwamba mapenzi sio rangi, na kwamba kuingiza mkono gizani utaumwa na utajiingiza katika shida sana. Na ndio hizi dada yetu anazosema, unakwenda kule unateseka sana kwa sababu ulifuata mapenzi na kibabu, kibabu kimeshindwa kwa kila kitu.
Naam. Naam.
Watu wachanuke, wajipende, tujipende sisi kama Waafrika.
Ndiyo. Naam. Babu, wanawake wa Kenya hawajipendi.
Mm-hmm.
Eh?
Wanawake wa Kenya hawajipendi, nafikiri kwa sababu
Ama wanajipenda zaidi mpaka hawaoni ile mazuri walio karibu naye.
nafikiri kidogo ni hasira kwamba nimejaribu penzi la kwanza na likaweza alikwenda vizuri.
Walichanganyikiwa.
Kwa hivyo anakuwa na hasira ili kutaka kumwadhibisha yule mpenzi wake wa kwanza. Kwa hivyo kukuadhibisha na kukutia aibu, nipate mzungu rangi tofauti na wewe. Ona bwana, sasa tusitake kuadhibishana kwa sababu nina hasira.
Una hasira.
Usitafute kitu kulipiza kisasi.
Naam. Aha.
Wewe bwana, penzi ni lile ambalo unalitengeza wewe mwenyewe, ulikuze liwe, basi unasema hili ndilo penzi.
Ndilo penzi.
Penzi ni pande mbili ya sarafu.
Asarafu. Mtazamaji, basi ni mjadala moto huo, ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo na kimbilia taarifa za KTN leo, zile taarifa zetu kwa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Lakini kwa niaba ya wageni wangu Akothee kutoka Mombasa, shukran sana kwa mazungumzo yako.
Asante.
Natumai wasichana wamekusikia, wale ambao wanatoka asubuhi asubuhi na jioni wakitafuta wazungu.
Shida.
Fanya tunga, tuliza bongo kwanza, upime kabla hujakwenda. Dan Mugera, shukran.
Asante.
Babu Akasiaka kama kawaida.
Yeah.
Weekend ijayo mtazamaji, mdahalo ni huu huu, tutaangalia mwingine mkubwa zaidi. Sasa kusema kwa sasa, mimi ni Mwanaisha Kizuga, usiende mbali, narudi na taarifa kuu za KTN leo weekend. Endelea.